Mama mkwe mimi nani? Alipata mkulima wa nguvu, alipata mkulima wa maana, wa maana. Nasemaje? Leo kitachimbika huko.
Ehe, yani hapo sasa wewe ndio umejua akili kabisa. Tikumng'ang'ania asitoke hapo nyumbani. Yaani nikwambie hapo, yani wewe ndio umelijua kabisa la maana. Tikumng'ang'ania kabisa sija kamtoa. Huyo ni mdogo wako. Eh?
Alafu sijui mama yule amelishwa nini? Yaani nilivyomwambia kwamba hakuna kutoka hapa sasa, ili sasa aje hapa nyumbani huyo tuelewane vizuri, lakini anasema kwamba arudi kule nyumbani. Mama eh,
Arudi tena kule kwa kipara. Uongo huo basi. Yaani itakiwa kwanza wewe ukaze buti, yule ndio mdogo wako kabisa. Yaani achana na mambo ya mama. Mama yule amesharizika zile hela zile sijui ndio ng'ombe.
Yaani mimi simruhusu kutoka pale nyumbani, simruhusu kabisa.
Yaani hapo sasa wewe ndio umejua akili kabisa. Yaani kama mdogo wako ameshafika pale nyumbani, usiwaze kabisa, we ng'ang'ania kabisa. Akija tena mwambie mdogo wangu atoke hapo, na wala una uwezo wa kumshikia rungu paswa kabisa kile kipara chake.
Eh. Ehe.
Nikwambie
Yaani wameshazoea kwamba eti wazee wa zamani kwamba eti binti akija nyumbani kwamba anashikiwa panga kwamba arudi kule kwa mume wake. Hapana, siwezi nikakubali.
uongo huo, huo uongo. Ish, sasa hivi wewe sasa hivi ni maisha ni mapya.
Hei.
Twende nyumbani.
Walishaona wapi kwamba kimvuli cha asubuhi kikawa cha mchana?
Sasa si ndio hapo sasa. Takiwa kama yani kwanza akija kwanza takiwa asifike pale nyumbani.
Tulia hapo hapo mwanangu, tulia hapo hapo. Hamna kukimbia, tulia hivyo hivyo. Tulia hapo hapo. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Piga magoti hapo. Naona manza kupiga kwanza kukubinono. Ndakupiga kwanza kubinono eti. Piga magoti. Ah, umeweza kupiga magoti. Soka hapa. Bora nipite na wewe, nianze na wewe. Mama mkwe ili akilipe mke, bora nianze kwanza na wewe. Soka hapa. Soka hapa. Ndakula bolimoko yuko bitunu. Lala. Lala hapa. Hebu lala hapa kwa msala moja. Sogea hapa. Hapo kwanza manza ndakula bakula kwanza kibavu chiko kibunubunu wetu. Haleluya. Sogea. Sogea hapa. Pita, sogea, sogea, sogea. Sogea, ingia, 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 mimi nataka niue. Wewe unafikiri mimi ng'ombe 30 ni mchezo? Tulia! Nasema tulia! Kaa kimya!
Unaniumiza, unaniumiza.
Kaa kimya! Ebe na maana unielewi? Tulia! Tulia! Nasema tulia, tulia. Tulia. Piga mshale wa jicho wewe. Kaa kimya, nitakuchoma kwenye vitunutunu. Kaa kimya. Kaa kimya, kaa kimya. Kaa kimya. Kaa kimya. Nasema kaa kimya. Au nakunengeni? Kaa kimya. Tulia wewe. Tulia. Yaani nasema hivi tulia, tulia. Wewe. Eh! Nasema tulia. Tulia. Tulia nikuonyeshe show. Tulia. Nasema tulia. Aliyekwambia ulete upumbavu.
Naumia bwana, naumia.
Na unaumia nini? Aliyekwambia umia nani? Nitakuli. Haya. Yeye. Ndakutoka. Sogea hapa. Sogea hapa. Soga. Wewe ambwa wewe, kibinoko ndakule, eka ndakurika tabagabo wewe. Ndakumungura. Ndakunywa Sogea hapa. Ama unaenda kurabike. Chuchuma, piga magoti. Eh? Nasema piga magoti. Eh? Unaniangalia? Mimi sio babako. Mfuate babako hapo alipoenda kusafiri. Naona Mungu anamsalimia. Piga. Sasa piga. Sogea hapa. Nyosha mikono. Nyosha dada, nyosha mikono. Weka mikono vizuri. Weka hivi. Weka mikono hivi. Weka mikono hivi. Weka ya. Kuda dadeki. Weka mikono hivi. Nasema weka hivi. Unaleta ujinga. Unaleta ujinga. Unaleta ujinga. Nasema unaleta ujinga eh? Unaleta ujinga, si ndio? Unajua nimetoa mahali kiasi gani wewe? Unajua nimetoa mahali kiasi gani? Eh? Unajua nimetoa mahali kiasi gani wewe? Eh? Unajua nimetoa mahali kiasi gani? Eh? Kwanza ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Unajua nimetoa mahali kiasi gani? Unajua mahali nimetoa kiasi gani? Kiasi gani? Eh? Unajua nimetoa mahali kiasi gani? Unaanza kuleta mambo ya ajabu. Eh? Mimi naishi na mke wangu anakaa anatulia. Kwa nini unani? Wewe. Utaniambia vizuri wewe mama mkwe leo. Yaani mimi siwezi nikakubali siwezi nikakubali. Yaani nakwambia. Ah, kumbe kama yuko huku. Nasema hivi, siwezi nikakubali. Wewe lazima uende kwenye mfuko. Lazima. Nasema hivi, lazima kieleweke. Mama mkwe leo hawezi kunifanyia hivi. Tulia. Ehe. Nasema kaa kimya. Unasuruku torati. Nasema kaa kimya. Mpumbavu. Kwa nini nyumbani ulikuwa huoni mimi natajirika vipi? Eh? Ulikuwa hujui? Kaa kimya. Mwaka mtakufa kumwaka ndaba mara. Yaani bado. Yaani hapa ndo ligi inaanza. Nyamaza. Ndakusatua. Bado unaletea dharau wetu. Uko kwenye mfuko bado unaletea dharau wetu. Ama nenda kubage. Kaa kimya. Kaa kimya. Yaani hamwezi kama mnafanya vitu vya kijinga. Mnasababisha mambo ya kipumbavu. Eh? Mimi nikiwa nasema unaniletea mambo ya kijinga. Tulia kabisa. Yaani ni hivi mgoranje mnamuuzana. Tunavunga unayaweza. Sawa. Na shida. Hamna shida. Uendelea kuhema hivyo. Endelea kuhema. Endelea. Endelea kuhema. Endelea. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Unafurukuta eti? Unafurukuta eti? Au kwanza nikukalie kwanza nikusigine wajue mimi ni nani? Eh? Wewe, wewe. Eh? Kuda deki. Ay, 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 ay. Unakuwa mzito kiasi hiki. Unakuwa mzito kiasi hiki. Haleluya. Ha! Yeah. Hamna vya kuumiza hapa. Hamna vya nasema unaenda. Unaenda. Unaenda baba. Unaenda. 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 Mama tulia. Tulia hivyo hivyo. Kaa kimya. Hapa nitakupika chini. Haya. Naomba utulie. Hapa moja kwa moja.
Ishakuwa na presha, yani ndo hamtembei kwa amani.
Hivi unajua huyo mzee Kipara anafanyaga nini kwa huu mtaa wetu?
Yani
Kamoa yule binti, amempeleka kwake, amekuwa mtumwa, anamfanyisha kazi mara amshindishe bila kula chakula kipekee, amshindishe.
Shemeji, njoo. Kulikoni tena?
Hii hapa ni hatari.
Ehe.
Yaani nimepata hatari.
Hatari gani tena?
Nini sasa, si utulie uongee.
Ngoja kwanza.
Pumua.
Yaani mzee Kipara leo anaua mtu, leo anaua mtu.
Anaua mtu.
Nimekutana na shemeji yake amemuweka kwenye mfuko, amemubebelea hapa. Na mimi yani kidogo tu kidogo tu anione na mimi nikasimamia mbio. Kidogo muweke chini anifuate mimi nikasimamia.
Wewe hebu shusha pumzi, shusha pumzi.
Nikwambia mzee Kipara
Mzee Kipara kamweka kwenye nini?
kwenye gunia shemeji yake yule washo wake.
Anapumua yule aliyemweka kwenye mfuko.
Sijui sasa mimi nahisi leo ameshaua.
Ama ameshamuua.
Sijui kabisa yani mimi amebebelea hapa.
Shemeji, unajua shemeji nini? Yule mbaba mmemlea. Mmemlea kabisa yule baba. Yule baba ni wa kukutana naye yani mkamfoko. Alafu mnajua hapa kijijini kashawaona sababu wote ni vijijini, yani anaona vichwa mmeinamisha.
Sasa shemeji bana,
Hivi wewe rafiki yangu wewe unaweza kumfokea mtu wenye mshale, wenye moko unaweza kumfokea?
Yule naweza kumfokea mimi.
huyu halijui tu kila kipara chake, nikwambie ni hatari, yani ni hatari ile.
Hapana. Unajua, sikieni, hata kama ukiwa kijijini, unajua kijijini kuna mambo mengi. Mtu wa kijijini hata akija askari utamwona anajificha kwenye mahindi asionekane.
Ah, hebu subirieni,
Lakini
Unaongea usichokijua wewe.
hebu acheni kwanza. Unajua ni nini bana, mimi kidogo leo niende kumuona Mungu wangu, tuachane
tuacheni kubishana, tuacheni kubishana. Umesema amemweka kwenye nini?
kwenye gunia la mfuko kabisa.
Kwenye gunia. Sasa mnaonaje? Mnaonaje twende kwa kiongozi?
Ah, wewe mimi naenda kwanza kwa mke wangu kumwangalia.
Wewe shem, sikia nikwambie.
Wewe hebu ni subiria, unasikia shem? Yaani mimi ninaenda kumwangalia sasa hivi, mwisho wa siku akaunganisha na wewe.
Shemeji! Unaona? Hivi nyinyi mkoje vijana jamani? Mbona mnakosa kusimama imara eh?
Utasimamaje imara kuna mtu wenye panga hivi?
Hivi panga wewe ndio umeanza kuliona?
Hujui tu.
Eh? Yaani rafiki yangu mimi nikwambie. Sasa
Sasa fanya hivi. Naona huko kuna hatari mimi.
kwa hiyo naomba amua kuondoka. I say. Yaani hapa Kipara kawa tishio. Kila ukipita Kipara.
Mimi siwezi. Ah! Ah! Mama mkwe. Mama mkwe, mama nimeleta mzigo. Nimeleta mzigo. Nimeleta mzigo. Mama mkwe ni hivi. Hebu kaa kimya, kaa kimya. Kuna mzigo humo.
Umeleta mzigo gani?
Angalia mama mkwe, angalia. Angalia huo mzigo.
Mama.
Angalia mzigo. Hawezi kuwa anafanya vitu vya kijinga.
Sasa tumefunga ufungue.
Fungua mama mkwe, fungua, fungua. Fungua. Wacha. Wacha nikusaidie kufungua. Wacha nikusaidie mama mkwe. Mama mkwe, ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie kufungua. Yaani nilikuwa nimefunga nikasema maana mama mkwe, huu ni mzigo wako. Naomba malizie. Mama mkwe, angalia zawadi hiyo. Fungua vizuri. Fungua vizuri. Yaani
Wewe ni wako nifanyia hivi kuniletea mwanangu ndio hivi wewe.
hiyo mama ndio iko halali yake.
Kwambia leo unaniua hapa hapa wewe mkulima wewe.
Ah, nitakuwa.
Wewe ndio kunifanyia hivi mimi.
Mama mkwe, hebu niachie. Mama mkwe ni
Sikuachini wewe.
nasema mama mkwe, hebu kwanza niachie.
Kameamua kunifanyia hivi mara na mimi niue.
Hebu niachie kwanza, niachie.
Niue nakwambia, niue kabisa, niko mbele yako niue.
Koko bele haha.
Nimechoka.
Sasa wewe mama mkwe ulikuwa unategemea nini? Ulikuwa unategemea nini? Haya, nakwambia mke wangu nimefika hayupo. Ametoroka, nimekuja hapo. Huyu hapo kakimbia humo ndani.
Hivi wewe ni wa kunifanyia hivi kweli wewe?
Mama mkwe, chota na kichwa mama mkwe.
Niue kabisa mimi nife kabisa. Uwezo kunifanyia wanangu hivi wewe.
Namu mfungue kwanza. Mfungue. Mfungue kuelezea kwa nini anamfanyia, mfungue. Mfungue. Ah! Hiyo ndio zawadi yake. Yaani hiyo ndio zawadi yako.
Na nikimkirudia tena nawapa siku 2. Yaani ni hivi, mama mkwe, mama mkwe, mama mkwe, mama mkwe. Nataka wamefika baada ya siku 2.
Hebu ulikuwa unafunga migogo eh?
Mzigo, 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 mzigo. Mzigo. Kanajifanya kajanja. Na aendelee. Mimi basi kuja na duramu. Sasa naomba unisikilize kimakini mama. Nini utakutandika na kwambia hivi, siku 2 mke wangu namuhitaji nyumbani. Siku 2 namuhitaji mke wangu amefika nyumbani. Licha siku 2 huyu hapa. Haki ya Mungu naua. Na wewe pia nitakuunganisha mama mkwe.
Umeshawahi kuua wewe? Umeshawahi kuua wewe?
Basi naomba usinipe hizo siku, naomba sije baada ya siku 2. Utatambua mimi nani?
Haya.
Naondoka.
Haya, nimeshakuelewa, ondoka. Baba, amekuaje?
Ai! Nauma banauma. Yaani amenikuta huko nikiwa na rafiki yangu hapo tumesimama tunaongea tu, akafika kaanza kupiga na kunifunga kamba.
Pole mwanangu. Pole baba eti.
Lakini mama yetu nilikuwa nakwambia huyu mwanaume huyu.
Sasa mwanangu, unaponipa lawama zote hizo, mimi nifanyeje jamani? Eh? Sasa kama yametokea mwanangu, mimi nisamee tu.
Kulikoni mbona mihemo mingi?
Yaani mihemo hii usinione hata uso wangu, yani unahisi kama nilikuwa nalia vile.
Ulikuwa nalia cha kuuliza nini tena?
Si huyo Kipala. Eh? Yaani Kipala. Hivi anachofanya ni sawa au unaona?
Shachoka na habari zake. Kila siku tumekaa kusikiliza Kipala Kipala. Hizo zishapita.
Yaani ni bora kabisa ulivyozichoka. Sasa ulivyozichoka nafikiri utakuwa umechukua uamuzi. Hivi kwa nini tusimsaidie yule binti?
We mimi nadili na maisha yangu na mume wangu. Habari za maisha ya ndoa ya mtu. Dada, naomba hapo unataka kuvuka mpaka.
Inawezekana hujazaa. Ungelikuwa umezaa, ungeujua uchungu wa mwana. Yule baba tung'ombe twake tumeshamfanya kuwanyanyasa. Tumeshamfanya kuwanyanyapaa. Yaani anawatesa mpaka wale wadogo zake. Na yule mwanamke ameshakuwa wa mshale wa upinde. Aje ajicha. Yaani kwanza wangekuwa wanarudi utoto, ningerudi utoto akanioa. Kwanza sijui yule mama hakujua kamuozesha baba lenyewe likubwa kisa ng'ombe. Ng'ombe 30.
Wewe usinipikishe mimi kelele kuhusu habari za ndoa ya mtu, sawa eh? Habari za Kipala na mke wake hazinihusu kamwe.
Ungelikuwa unanyanyaswa wewe, ungekuwa unajisikia raha. Yaani hapa unabwata bwata tu, unaongea ongea. Mimi nimekufuata ili unipe ushauri japo hata yani twende hata kwa kiongozi yeyote twende naye pale. Yule baba unajua ni gaidi. Yaani mimi ningelikuwa mtoto akajichanganya kwenye himaya yangu, ningelimfundisha.
Unaongea sana wewe, si ndio? Tena ilikuwa inafaa wewe akakuwa yule Kipala.
Asingeliniweza.
Maana unajua sana kuongea kuchonga ya watu.
Sio kuchonga ya watu, yule ni mwanamke mwenzetu. Sasa mimi nikwambie kwanza, hapa tu tumekutana. Kumbe hata niliyekuwa nakuja kukupa ushauri ulikuwa ueleweki. Kisa wewe unapendwa, kisa hujatolewa mahali. Hata yule angekutolea mahali angekunyanyasa vile vile.
Hivyo hivyo kama mnavyojua mwenyewe, nasikia eh. Sitaweza kwenda Kujaza
Kisa Mwanamke hakuna ndoa cha mtu.
za watu kila siku ya Kwenda zako mwanakwenda.
Hiyo si ndoa bali ni ndoano. Mume wako naye ipo siku atakunyanyasa, tutakuona umenyanyua hizo miguu zako.
Jaji ndoa yako.
He, mwanamke usiokuwa na haya. Yaani hata una huruma na mwanamke mwenzio. Yatakupata. Yaani jamani.
Hivi mama mkwe, naomba mke wangu atoke humo ndani twende nyumbani. Yaani leo hamna kutoka humo ndani tofauti na mke wangu niondoke naye nyumbani. Yaani leo mtaniambia vizungumuzi muramu ila nazungumuza kia Mungu ndabakuba kuzinkoni. Leo mtaniambia vizuri. Hivi na maana hamtoki mnataka mvua niulie hapa. Au ndabatikuliro mwenyewe munzu. Natifulia humo humo ndani eti. Ha, tutaona nani nani, labda mfia humo ndani, msimtoe mke wangu, mkae naye humo humo. Mwaka mara nasema mumutama humo ndani, haki ya Mungu kumwaka ndabamara, mumtoe ndani, mumtoe ndani, mumulete hapa. Na bado yani unge yani haki ya Mungu jicho nikutunge kwa kumshale. Yani jicho lingekuta linaning'inia hapo juu ya mshale. Na ngojua na mama mkwe nilete mke wangu ndio anatoka hapa. Wa mama. Nasema hivi ngomu mukora nje. Labda munyu munzu. Sasa mama mkwe, tutaona ni nani sasa kama hayupo leo hamtoki ndani.
Nakwambia utapata mwanamke, mateso yako unayotesa mwanangu
Hamtoki ndani leo, mnafia humu humu. Nachohitaji ni mke wangu atoke ndani humo.
Utaona sasa mimi na wewe leo.
Ah, tutaona. Wacha nililaki, tutaona, sina shida.
Haya.
Tutaona. Nataka mke wangu.
Hakuna mwanamke hapo, naomba uondoke hapo.
Kulikoni nini na wewe?
Sasa vipi kwenye mji wa watu mapanga, moko, wamekwambia hapa machimboni? Alafu unabweka bweka tu hata watu hawapo.
Unasemaje wewe mbwa wewe? Mimi nabweka. Mimi hapo swali jua wewe, nimeingia mke wangu yuko ndani humo kang'ang'ania humo ndani. Mama mkwe, mtoe mke wangu.
Hakuna mwanamke humu. Nakwambia hivi leo mimi na wewe tutaonana.
Aya, hamna shida na shida iliho.
Kwa mama hivi vipi? Mbona huyu anapiga kelele wakati si wewe ndio mkulima wa hapa?
Ndiyo, mke wangu yuko ndani.
Sasa ndo ukweni na mapanga, shoka, nini? Vyote vyako mshale. Kwani hapa kuna swala unawinda?
Alafu wewe ugomba kuza nidharau wewe. Au nianze mama mkwe, sikia kuna kiharara kinaanza. Sasa ngoja nianze nacho.
Wewe
Na kwanza simama hapo, simama hapo.
Sasa nimekukataa wewe mkulima wangu. Toka hapo.
Au mwanamke analetea dharau wewe. Una bahati ungesema mkono na kumwaga mavi. Kumwaga mavi mimi. Nasema hivi bado ligi inaendelea. Sitoki hapa bila mke wangu. Naleta leta mwanangu ati mwanangu. Naomba mke wangu hapa chama cha mwanangu. Naomba mke wangu. Haya. Ha shida. Ndiyo nimekuchosha. Nasema naomba mke wangu, naomba mke wangu. Naomba mke wangu.
Haya mume wangu.
Haya nini
Kuanzishia hapa. Nikuanzishia hapa hapa.
Tena imekuwa hayo.
Sasa kwa nini hivi unajua mimi kiasi gani nakupenda majamani, na katoto ni kazuri jamani. Yaani mimi kote huko nalia. Ng'ombe 30 tu umebeba eh?
Eh, najua.
Eh.
Haya mume wangu, naomba haya yaishe. Tangulia nyumbani, mimi nakuja.
Kirahisi hivi. Au kuna plani ambayo umepanga?
Hata hamna.
Eh?
Hamna kabisa plani yoyote.
Unakuja kweli?
Mm.
Na yani na usipokuja nikafika hujafika. Nikirudi hapa. Mamako halali yangu huyu, mama mkwe huyu.
Haya, tangulia nakuja.
Sawa?
Eh.
Au chukue nguo twende.
Hapana, tangulia tu nakuja.
Kwa nini usichukue nguo twende? Najua mama Ngerekera lakini yeye unatuzwa humo ndani kweli, yani unatuzwa humo ndani kweli. Eh? Hujapata makofi. Ng'ombe zangu 30 hapa zimeanguka eti. Kachukua nguo unaofanya haraka uje.
Eh, haya, tangulia nakuja.
Mwambie sitaki mazoea, sawa?
Haya.
Na usipokuja kinanuka. Narudi. Nilikuwa nimefanya kambi. Au na kiti niona. Ah, mna ngoja tu nimwachie. Haina haja ya kuondoka na kiti.
Atakuja kuniua. Atakuja kuniua. Angenikamata.
Wewe, tulia hivyo hivyo. Ehe. Uweze kukiruka ruku ulikuwa unanichukuliaje? Mbona penda sana kufuatilia maisha ya watu? Eh?
Nisamehe, nisamehe tu.
Mbona penda kufuatilia sana maisha ya watu? Mbona penda sana kufuatilia maisha ya watu?
Nisamehe. Nisamehe.
Eh?
Nisamehe, nisamehe.
Ah, nakuuliza maana napenda kufuatilia maisha kiwanja wewe. Cha kwako kimekushinda si ndio?
Amna.
Yamekushinda ya kwako. Yamekushinda ya kwako. Yamekushinda si ndio? Eh?
Amna.
Yamekushinda.
Amna.
Haya, cha nini mnakosa nini hapa kwenye miji hapa kuna naamua kunifuatilia mimi? Eh? Ndakulika sogea hapa pumbavu. Sogea hapa umbwa wewe. Takuchinja. Hebu niambie unafaidika na nini?
Amna, sifaidi kitu chochote
Ah, ndio kuna nifuatilia pale tu. Mimi sikuogopi haya, naomba usiniogope. Naomba usiniogope.
Nisamehe.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri. Ila uzuri wako unataka kutumia vibaya, nakwambia nitakunyoosha. Sawa? Unanielewa? Unanielewa hiki kitu hiki?
Nakuelewa, nakuelewa.
Sasa sikia nikwambie. Nakupa onyo. Nakupa onyo, unanielewa?
Nakuelewa, nakuelewa.
Nikisikia tena umerudia pumbavu kama huu, unaanza kunifuatilia. Hey, sikuogopi. Mara nini? Unajua pale kwa nimesubiri nini? Unajua mke wangu wewe nimetoa ng'ombe ngapi pale? Unajua nimetoa ng'ombe ngapi wewe? Sasa ukirudi unaona mshahara huu? Unaona huu?
Nauona, naona.
Ndio kufiura maso. Kwa nini unajifanya unayaweza, si ndio? Unajifanya unayaweza. Mimi nakwambia unajifanya unayaweza. Ha, potea, potea. Potea. Umeshinda kuolewa pumbavu. Sikuogopi, sikuogopi. Mbona hapo umehema kama jogoo ambaye amekosa mke? Mbona umehema kama jogoo amekosa mke hapa? Sikuogopi. Ndio nikukulika tangaha nyene. Kuda deki. Endelea kuzoea kijiji hiki. Wewe ni masiara kwa mke wangu na una bahati sana. Ningekunyonga mie. Kuda deki. Hapa show bado inaendelea. Sijakubali. Narudi.
Kwambia.
Pale kwa mama Neema alikuwa anafanya
Si kwamba nimemuogopa.
Mume wangu mwanamke
Nimekuja nakimbia kuambia. Yaani ana upinde.
eh?
Ana panga.
Kwenye mji wa mtu.
Alafu ameweka hadi na moko kama vile machinga. Yaani kama yuko machimboni.
Unajua ni nini? Cha kufanya twendeni tukawasaidie.
Hilo ndo umeongea.
Au mnaonaje?
Rafiki yangu, yani achana na yale ya nyuma yote. Kule ni mji wa mwanamke, hawezi kuwafanyia hivyo. Na sisi tupo tu tunaangalia.
Ila ni kweli.
Basi kwa sababu na mume wangu kwamba tuende basi tukachukua silaha kwenye jembe kwenye nini tufanyeje?
Kabisa.
Tuongozane.
Si ni mzee Kipara huyu huyu.
Huyo huyo huyo, yani huyo huyo jirani yako huyo huyo.
Leo tunamtawanya.
Twendeni tuwahi.
Tunamtawanya leo.
Kwa hiyo kila mtu achukue silaha. Yani mnajua pale tena na hasira zote. Yaani mimi ameshanichosha. Yaani leo hivi amefikia hatua ya kuninyosha mshale. Yaani
Wewe anakunyosha mshale.
mimi nachukua ila.
Mimi napitia hapa hivi kubwa kuliko hapa.
Alafu jamani mimi lazima hili jacket.
Yaani bora leo nimewakuta vizuri. Bora leo nimewakuta vizuri hapa. Mnajikasi nini? Yaani sura zao zilivyo, yani mnajikasi nini? Mke wangu yuko wapi? Mke wangu yuko wapi? Nasema mke wangu yuko wapi?
Kwa taarifa yako umeshanichosha mpumbavu wewe mkubwa wewe.
Mama unachonifokea mimi sitaki. Tulielewana, mke wangu kaniambia nenda nakuja. Hamana hajaja.
Kuna mke wako hapa?
Wewe ndio umesababisha hayo mambo yote yaliyotokea hapa saizi hapa.
Nini?
Unajifanya mpumbavu, unajitoa akili hapa ujinga.
Takupao takuzima bonge la papa wapo wewe.
Tumeshatoka hayo mambo yako.
Wewe nyundo wewe. Ha, niambie ni mke wangu yuko wapi? Mke wangu na mtoke ndani. Bila hivyo nawatengeneza supu kama nilivyokuahidi. Na mtoke ndani.
Sulitaka uje mle supu. Sulitaka uje mle supu. Nenda kachukua maiti yake mle ndani sasa ule supu. Nenda kachukua maiti yake mle ndani ule supu. Sulitaka mle supu.
Sasa nikubali lazima nishuhudie supu. Supu mwenyewe. Yaani naingia mpaka chumbani kwa mama mkwe. Sina mtabulizi. Oh, majamani, majamani. Jamani karibuni.
Wewe unaenda wapi?
Unaenda wapi sasa?
Sinakuuliza.
Lakini mama wewe ndio umekuja kusababisha yote haya yaliyokuja kutokea hapa.
Yaani mimi hapa na hasira zangu.
Jamani, yaani hii dharau ya mzee Kipara njoo jam.
Alikimbiza kabisa.
Mama shikamo. Eh?
Vipi ndugu kulikoni?
Hivi mzee Kipara tumemkuta.
Tumekuja kuua.
Sasa hivi mumemkuta mimi kanifukuza hapa sasa hivi tu kanikimbiza.
Hapa hapa.
Tulieni, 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 tulieni kwanza.
Ndio maana nikawaijia.
Mama, vipi mbona una mawazo mama? Kuna nini?
Mama Neema vipi?
Unasema nini?
Unasemaje?
Kafanyaje?
Hatimaye amemuondoa duniani kwa
Yaani huyu ndo mzee Kipara ndio ya kwake hayo.
Yaani hasira zangu hebu sema amekunywa vidonge wakati huo.
Ndio ameleteleza yeye hapa.
Mlikuwa wapi hapa?
Hebu Cheni na hayo sio aliyokuwepo. Huyu ni mzee Kipara ameleteleza yeye mpaka kumuoa huyu binti.
Sasa ni hivi.
Ina maana binti ameona hana la kufanya humu duniani, amejua kwa ajili yake huyu mzee Kipara.
Sasa niwaambieni, hebu tulieni.
Sasa ni hivi, tuunganeni wote kipamoja, tunamfuata huko huko kwake.
Huko huko kwake tunaanza na yeye.
Yaani sasa mama, sisi tunaenda.
Brother, tuungane kipamoja.
Yaani mama nyamaza. Yaani tulia uone. Mpaka tunammaliza. Huyu ndo kamuua.
Hivi kwa kijiji amekuwa nani?
Jamani, hebu tumkute kwanza.
Mimi niliwaambia tukishikamana
Hebu twendeni kwanza.
Brother.
Jamani, poleni jamani na msiba.
hatumshindwi yule.
Mimi ngoja kwanza niende kwanza ni yaani namteka
Mama.
Wewe ni kaka mke.
mzee Kipara.
Machungu ulionayo nayajua.
Nimlete hapa.
Unaweza ukaandamana na sisi ukaenda kuona hasira tulizonazo sisi wananchi. Yaani mimi kanifukuza na mshale, anampokea mama yako hapa.
Yaani ameshatukera.
Kumuuliza kanilenga niwe nimuka wewe.
Hebu fanyeni hivi, maneno mengi ni mgozi. Hebu tumfuateni kule kule kwake.
Mimi naenda huko huko kwake.
Unajua bana. Yaani mimi niwaambie ni hatari.
Unajua dharau hizo.
Pia angekuwepo hapa. Haki ya Mungu ili gogo lingemuishia kabisa.
Mimi mwenyewe nina hamu naye. Yaani kaninyosha kabisa mshale na upinde hivi. Nina hamu naye.
Mimi hili jambo kama kipara
Hivi mna hamnaye kama mimi hapa.
Alafu mimi niwaambieni, hamu zenu zisiishe.
Unajua kama mdogo wangu ndo aliyefariki.
Twendeni tukamtafute mpaka tumpate. Mnaonaje? Wewe nyumbani atakuwa anatuchungulia. Mimi hivi vichaka ni vingi. Mnaonaje vipi tukienda kujificha tukamvizia?
Sasa mtajificha wapi wakati hakuna kila kitu?
Sasa mizigo asibo.
Anakuja kufanya nini hapa? Si tayari ameshajua.
Hajafika mbali, basi twendeni tukamsaka.
Au ameshaenda.
Hajafika mbali. Hajafika mbali, muda huu ametoka kule. Amefika hapa na kubeba mizigo.
Ameshatoroka huko, ameshabeba. Inawezekana ameshabeba kila kitu.
Huyu atakuwa ameshatoroka.
Kumbe alikuwa ni mwoga kiasi hicho.
Tamtafuta hadi nje za nchi apatikane.
Na ndio maana nilikuwa kila siku nilikuwa nawaambia tumtafute.
Wa.
Mimi nikajua kwamba alikuwa jasiri, kumbe ni
Hebu tu
Yaani haki ya Mungu ili gogo limetoka, limerudi nyumbani halijafanya kazi kabisa. Yaani
wewe twende.
Tutampata, usiwe na wasiwasi, tutampata.
Twende, twende. Tutampata.
Ama kweli nimefika mjini mimi, nafanya mjini jewe mimi. Ah. Yaani nimemwacha mke wangu amefariki, yaani mimi hapa ndo nimefika hapa. Jamani, jewe kama kuna mkaka. Yaani huu mwaka kia Mungu mimi sielewi. Ila kama nimefaulu kutoroka hapa wanipati. Yaani moja kwa moja hapa naenda hata kutafuta kazi. Sijui nitapokelewa mimi, naomba Mungu nisaidie nipate hizo kazi bwana.
Kila kukicha machozi, watoto nililia mi, kila kukicha simanzi, my love, my love.
Oh baby sema, sema baby, kama mimi nikinena mabaya we sema, sema baby, maana mimi sipendi kukosea maisha. Nitafanya lolote, mshahara wa mapenzi unatosha, imeandikwa unatosha kwa mshahara wa mapenzi.
Ila mkataba na wewe, we, hata Mungu we malitemana naye, yeah. Sina mkataba na wewe, we.
Sitaki kule kwa mangi dukani, nataka wewe hapa hapa nyumbani. Kwa nini wewe tu upo moyoni? Sitaki maji mama, mie kwako nimekufa, nimeoza,
Nimeoza mama,
kama huku nimebaki mzoga.
Oh, hey, hey.
Binadamu wabaya hawadai kuwa nawe mwanda.
Weni moja kanamba, sauti yako ni kinanda, weni nyuzi kwa gitaa, sitokupa taraka. Vita ni komando, soka ni Maradona, family wewe ni mamio. Oh yeah.